Mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Mheshimiwa Miraji Mtaturu amekabidhi kompyuta 5, printer 1 na vifaa vya kuvunia umeme wa jua, solar panel 3 vyenye gharama za shilingi milioni 11.2 kwa ajili ya shule ya sekondari ya Dr. Ally Mohammed Shein iliyopo kata ya Misughaa wilayani Ikungi mkoani Singida. Amesema ametoa vifaa hivyo kama hatua ya kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 5 ya kuimarisha utoaji wa elimu hasa kwa wanafunzi wenye shule zilizopo vijijini na ambazo hazina huduma ya umeme. Amesisitiza kuwa vifaa hivi vitakuwa ni chachu ya wanafunzi kujifunza teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA kwa urahisi katika shule yao.
Elimu oye! Misughaa oye! Dr. Shein oye! Ndugu mwenyekiti wa bodi, mkuu wetu wa shule, mkurugenzi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenezi wa wilaya, itifaki imezingatiwa. Ndugu zanguni, wazazi wenzangu, wanafunzi na walimu wetu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mwenyekiti wa bodi, nimesimama hapa kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa kuwasalimu sana ndugu zanguni wana Misughaa, hususan jumuiya ya Dr. Shein. Nawapa salamu na hongereni sana kwa majukumu yenu. Lakini nimesimama hapa ndugu zanguni kuwaletea salamu nyingi sana za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu mpendwa, anawasalimia sana na wanatakia kila laheri. Lakini pili, nina salamu nyingi kutoka kwa naibu waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, ndugu yangu Injinia Nditiye. Anawasalimia sana wana Misughaa, anakumbuka upendo wenu, mlimpa pale ile zawadi alifurahi sana, lakini kama haitoshi ametekeleza ahadi yake ya kutuletea printer moja nzuri ambayo nimeshaikabidhi hapa. Printer ile ina thamani ya shilingi 1,300,000. Printer hii ni ya ajabu kidogo mwalimu. Printer hii ina uwezo wa kuprinti, ina uwezo wa kuskani na ina uwezo wa kufanya photocopy. Ni 3 in 1. Kwa hiyo walimu huku mlikuwa mnapata shida ya mambo yanayohusu stationery, sasa hiyo shughuli imekwisha tena. Kazi kwenu. Habari ya kusafiri kwenda mbali tena mtakuwa hamna sababu, mtamalizia mambo hapa hapa. Dr. Shein oye! Elimu oye! Lakini pili, kimsingi hizi kompyuta nimeleta solar panel 3 ambazo zinatengeneza umeme wa kuwasha shule nzima hapa. Kwa hiyo thamani ya hivyo vyote vinavyohusu upande wa sola ni shilingi 2,418,500. Kwa hiyo jumla ya vyote ambavyo nimevileta hapa ni 11,218,500. Hizi ni juhudi zetu kuiunga mkono serikali ya elimu bila malipo. Elimu bila malipo imekuja kuwa mkombozi kwetu. Leo hii naomba niwahakikishie ndugu zanguni, tutaendelea kufanya haya kuhakikisha elimu inaboreshwa katika jimbo letu la Singida Mashariki.
Uongozi wa shule ya sekondari Dkt. Ally Mohammed Shein na wanafunzi wameishukuru kupatiwa vifaa hivyo ambavyo walikuwa hawana tangu shule hiyo kuanzishwa mwaka 2016, na wamesisitiza watavitunza vifaa hivyo ili vidumu kwa muda mrefu.
Tumefurahi, tumepokea kompyuta kama mbunge alivyotuahidi, na sisi tunaahidi kwamba kama sisi wanafunzi tutazitumia vizuri katika masomo yetu, na tunamwahidi mbunge tutafaulu kwa kiasi kikubwa.
Kwa jina naitwa Flora Ngai Kipindo, mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya sekondari Dr. Ally Mohammed Shein inayopatikana katika mkoa wa Singida wilaya ya Ikungi. Tumepokea kompyuta kutoka kwa mbunge wetu Miraji. Tunamshukuru sana kwa kutuletea kompyuta kwa sababu ataongeza kiasi kubwa cha ufaulu katika shule yetu, na sisi tunamwahidi tutazidi kutekeleza zaidi Yale aliyotuagiza yote ili tuweze kuendeleza shule yetu kuiinua kitaaluma.
Hata hivyo, mbunge huyo aliamua kuwapa motisha wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo yao na kuamua kumsomesha mwanafunzi mmoja kwa gharama zake, mwanafunzi aliyepata daraja la kwanza katika mitihani ya kidato cha 4.
Kwa majina naitwa Yasin Jumanne Itambu, nimesomea katika shule ya Dr. Ally Mohammed Shein Secondary School, na napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Pia napenda kumshukuru mbunge wetu wa jimbo la Singida Mashariki kwa kutupa motisha tokea tulivyoanza kidato cha 4 na mpaka leo hii, na amefanya mambo makubwa sana, na napenda kumshukuru kwa kunipatia nafasi ya kwenda kusoma advance kuwa atagharamia yeye mwenyewe. Na kingine napenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Singida Mashariki kwa haya anayoonyesha. Ametuletea kompyuta na ni faraja, najisikia faraja tena amani kubwa sana, na namwombea kwa Mungu aweze kufanikiwa zaidi mbele na adumu katika uongozi wake kwa kutekeleza kila jambo na kila kitu anachotakiwa kukitekeleza. Na pia napenda kuwashukuru walimu wangu, wazazi, wanafunzi kutokana na ushirikiano wao mpaka leo hii nakuwa ni mwanafunzi wa kwanza kupata division 1 tokea shule ianzishwe mwaka 2006 mpaka leo mwaka 2020 ni division 1. Kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa, na pongezi sana ziende kwa wazazi wangu, walimu wote walionionyesha, walinipa ushauri mzuri na hatimaye leo nimefikia hapa. I would like to say thank you all of you for this.
Ni kwa mara ya kwanza shule yetu na kata na kijiji na eneo lote lenye takriban watu 20,000 wanapokea kitu kinachoitwa kompyuta. Kijiografia eneo letu la Misughaa liko ndani ya bonde la Ufa. Kwa maana hiyo watu wengi wanaoishi katika bonde hili hawana access sana na mambo ya mitandao na mambo ya kompyuta. Kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa mbunge aliliona hilo akaamua kutuletea kompyuta hizi ili zitusaidie sisi kama shule na pia zisaidie jamii nayo. Kwa maana hiyo malengo haya ya mbunge ni kutusaidia kama taasisi, kama shule, lakini pia kusaidia jamii inayotuzunguka kuweza kupata access ya mitandao, access ya kufanya vitu kwenye kompyuta. Ndio maana ametuletea kompyuta hizi 5 pamoja na printer zirahisishe zoezi la ufundishaji, lakini pia zirahisishe swala la mawasiliano, hasa ukizingatia kwamba dunia sasa hivi inaendeshwa kwa mitandao. Wanafunzi wanaochaguliwa kujiunga na form 5 wanatakiwa download form kwenye mtandao. Wanaotakiwa kujiunga na university wanatakiwa watumie mtandao, watumie kompyuta kufanya application. Kwa hiyo jamii sasa inayotuzunguka na bonde lote la Ufa kwa upande wa Singida Mashariki watakuwa wanaitegemea Dr. Shein kuja kufanya shughuli za namna hiyo. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitashindwa kumshukuru Mheshimiwa mbunge, na shukrani hizi ni za dhati, ni za dhati kwa niaba ya taasisi ya Dr. Shein na kwa niaba ya wanamisugaa na wote ambao tunaishi katika bonde la Ufa.
Asante kwa kuitazama Bazo TV Tanzania.